Tarehe 8 mwezi wa 8 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni siku kubwa sana kwa familia ya Hamisa na vile vile WCB. Kulikuwa kuna shughuli nyingi. Tuliona ile video ambayo Dylan alitembelea katika makao makuu ya WCB ambapo members wote wa WCB akiwemo Diamond Platnumz mwenyewe walimwimbia wimbo wa birthday na vile vile kukata keki ambayo mtoto huyo akawa amewalisha watu wote ambao walikuwa pale. Na vile vile walitembelea, yeye na mama yake walitembelea kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalumu na kutoa msaada. Kwa hiyo ilikuwa ni siku kubwa sana siku hiyo tarehe 8 mwezi wa 8 ambayo ni siku ya kutimiza mwaka mmoja tangu azaliwe mtoto huyo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku kubwa, mastaa wengi sana walimpongeza. Picha za mtoto huyo zilikuwa zimeenea kama ukifungua Instagram. Sasa siku ya tarehe 9 mwezi wa 8, Zari The Bosslady alifanya interview ya kupromote shindano la Miss Uganda ambalo linafanyika leo tarehe 10 mwezi wa 8 Sheraton Hotel. Yeye amekwenda kule kama official judge, top judge, na vile vile akiwa kama matron, anajiita patron. I think ni kitu kimoja. Kwa hiyo yeye ndio atakuwa judge. Akawa amefanya interview sasa katika kituo cha runinga kikubwa sana cha Uganda, Kampala, kiitwacho NBS. Katika maongezi waliozungumza, kama katika maswali aliyoulizwa, aliuliza vile vile kuhusiana na anachukuliaje siku ya kuzaliwa kwa mtoto wa Hamisa Dylan. Hiki ndicho ambacho alikisema.
Mu military zone.
Yeah.
No, but it's also not bad again, yeah. Innocently, the innocent child has no problem. So, yeah, you just say happy birthday.
Definitely, yeah. Yeah. It's not his problem that he, yeah.
Yeah, so you can do that on national.
Happy birthday, Dylan. Hope you have the best in life.
Happy birthday Dylan.
And Auntie Z loves you.
Naamini utapata yaliyo bora maishani na Aunty Z anakupenda.
No matter what, Mommy Z loves you. No matter what the public is out of there, no matter what, Mommy Z loves you.
Mommy.
No matter what the public is out of there saying, it was not your fault. You were just caught up in this.
Mama Z anakupenda vyovyote vile umma utasema. Halikuwa kosa lako. Ulijikuta tu katika hili na ndio maana ukatokea. Internet siku zote itakusema kuwa wewe ni mtoto uliyekuja kubomoa nyumba nyingine.
And I know the
Mtoto aliyezaliwa kutokana na kosa.
you were
Vyovyote watakavyosema, kama uko hapa, naamini utakuja kuwa kitu bora.
out of mistake. Whatever they say, here. So hope you grow up to be something better in, you know.
Kwa hiyo umesikia mwenyewe kwa maneno yake, anampenda Dylan, anasema Mami Z loves you, au sio? Kwa hiyo upendo umehakikishiwa kabisa kwamba Dylan ana nafasi vile vile katika maisha ya Zari The Bosslady. Haiepukiki kwa sababu watoto wake wakija kukua, yani watoto wa Diamond ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, bila shaka lazima watakuja kukutana na mdogo wao kwa sababu damu moja hii, au sio? Na mama zao hawatakuwa na pingamizi lolote watoto kukutana, na ndivyo ambavyo wao vile vile mbele ya safari itabidi tu wabari the hatchet ama waweke beef pembeni yao ili kuona watoto wao wako united na wanafurahi wakiwa pamoja. Nadhani hicho ni kitu ambacho kinaweza katokea in the future, lakini kwa kile ambacho Zari amekiongea nadhani ni ishara nzuri kwamba siku moja hawa watoto watakuja kuwa familia moja hivi kubwa yenye furaha. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Zari amekisema? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.